Jaymo,
Jaymoe, Bongo Records, maisha boarding, ulimwengu ndio mama.
Bongo Records,
Maisha boarding noma, Jaymo nimesoma na ndo lipo lipata neno ulimwengu ndio mama. Primary school pass, sikuwa na nyota njema, ikabidi nikasome boarding kuziepuka lawama. Mimi navyoona maisha boarding yanarana noma, ila wanafunzi wengine kwao hayakuwa salama. Kama wewe form 1 shida kibao utapata, kuna kuibiwa, kuna adhabu, maisha kama vita. Siku za mwanzoni ni siku za kufanya tathmini. Niliogopa sana mambo ya kupiga simu chooni, viongozi wenyewe wazamu hawana akili timamu, makola mtindo mmoja mpaka fulani atoke damu. Hapo binamu sikugoma, kazi zao nilifanya ili sio kingoni mwa sakafu na mbio za panya. Moni John Rocco, mimi ni denti au mjeshi?
Shida za boarding bwana, mizengo yaishi.
Ukiongea Kiswahili adhabu, Swahili speaker. Kweli huu ungwana, hisi ni lugha ya taifa, mbona inakuwa adhabu? Mimi sikusoma English media, shule ya msingi Uswahilini, huko ni Swahili media. Haibika, twateseka, maisha boarding, chakula shida, kuhangaika, kutaabika, maisha boarding. Angenukiaje?
DJ 7.
We got you. We got you. We got you.
Sema taka weje aweje, ungependa tokeje tokeje, angenukiaje?
Kama ukienda bugi marashi itakuwaje? Na akiwa mtaani Kama unataka dem
Ungependa tokeje?
Sema taka weje aweje, ungependa tokeje tokeje.
kama ukienda bugi marashi itakuwaje?
Angenukiaje?
Na akiwa mtaani
Ungependa tokeje?
Ndio nataka dem, lakini tuanzie makumbusho. Awe mfano Fifi, madada zangu waitwe wifi. Sio Mkinde, sio Leila, mtaa wao miayusho. Simtaki fulani Hamri Def, ndo leo na kesho. Siongopei Fat Fame na Ifuru dhairi watapeta. Belinda na Lida kirealize vipi watadata. Jadida na Lida wabaki vikono nkipita. Sina bali na Naomi wala Salama, vile walintesa. Ndo kisa cha kutompenda Koku wala Setu. Monde Samira mtoe kachichi, ni washikaji tu.
Monde Samira
Rozi na Mare mapacha, nisije nkachanganya. Ni sana Esther na Suzi wa magorofa bima. Bora nitoke makumbusho nende zangu Kenyama. Kwenye watoto wa geti kali, baba mama tajiri. Kama Mira Maso, nusu mbongo nusu Msomali. Na kwenda kumpadili akinata na geuza gari. Nikaendelee na Sinza na Mbezi mpaka Kunduchi. Eretwa Sinza, Mbezi Shakila, Tamo Kunduchi. Nadhani mshanelewa demu wangu atakwaje takwaje. We njoo makumbusho utamwona amevaje amevaje.
we njoo ITV utamwona amevaje amevaje.
Kama unataka dem kama ukienda bugi marashi itakuwaje?
Sema taka weje weje. Ungependa tokeje tokeje? Angenukiaje?
Na akiwa mtaani Kama unataka dem kama ukienda bugi marashi itakuwaje?
Ungependa tokeje? Sema taka weje weje. Ungependa tokeje tokeje? Angenukiaje?
Na akiwa mtaani
Ungependa tokeje?
Sasa nakwenda kwenye majina na heshima mahususi kama Fobia, Juditi, Domina au kama Oops au sera zikinasa kibidi kuna ubaya.
That's it.
Nadhani mamis hawataniona tena mimbaya, ila awe mkweli, so mambo
J to the Mo.
To the more.
Miss California awe kama
Yes, long, long, long time, man.
Amenipaisha amsha amsha, tukaamsha kinoma noma. DJ7 kwenye 1 and 2, Alois Azia nikamwona yuko na mimi nikaamua kusimama kwenye upande wa chorus. Hata naona kama nimetisha hivi eh? Nimetisha kinoma noma.
Umetisha,
That's it.
Ha? Nipe basi, nipe basi.
More, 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 more.
umetisha sana, umetisha sana dadake.
Umetukumbusha mbali sana. Mimi ninachoshangaa ni kwamba mpaka dakika hii Jaymoe hutaki kuzeeka. Kwa sababu hii nyimbo mimi naimba niko shule. Na ulivyokuwa kwenye hii nyimbo ulikuwa uko kama hivi. Na sasa hivi tena uko hivi. Hey, Jaymoe, what's wrong with you? Kwa nini unatufanyia hivi? Don't do this.
Nothing wrong with me.
Baadaye tutakuja kucheki video mpya ya Jaymoe, kitu amekifanyia South Africa, kitu hapa kimefanyika kule. Watu wachache sana wameuza sura mule ndani. Namzungumzia Petit Mani wa kuache, yumo kwenye pesa ya madafu. Alafu kuna mtu kama Bill Nass, mzee wa chafu Pause, naye kauza sura kwenye kitu cha pesa madafu. Idea nzima tutakuja kupiga naye story humu ndani. Kitu ambacho nakumbuka kutoka kwako Jaymoe, wewe ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine uli-encourage watu wengi sana kuingia kwenye fani ya muziki, eh?
Sawa, vizuri sana
Unalijua hilo. Nashukuru Mungu kama unajua hilo. Kwa mpaka dakika hizo tukasema wewe ni legendary wa hii game mpaka dakika hii.
kabisa.
Unahisi tunakosea wapi mpaka dakika hii muziki wetu wa hip hop unakuwa unayumba yumba? Tuna switch kutoka kwenye hip hop tunaimba vitu vingine vya tofauti tofauti.
Kikubwa ambacho mi naona kinazorotesha hip hop zaidi ya sasa hivi, kwa sababu ukiangalia miaka yetu sisi hip hop ilikuwa iko juu kuliko Bongo Flava. Hizi nyimbo za kuimba kina TID walikuwa hawawezi kutoboa, lazima ajikute nahitaji mistari ya 8 ya mtu ambaye ana rap. Sijui umeelewa eh? Ukiangalia kina Lady Jaydee na Mawazo walihitaji AY aje aingize mistari ya kurap. Ilionyesha jinsi gani rap kwa kipindi kile ilikuwa iko juu, labda kutokana na mashairi ya nyimbo nyingi za hip hop za kipindi kile.
Professor Jay, Jaymoe, Afande Sele, au watu sasa hivi hawapo. Kwa hiyo imesababisha sasa ukiangalia nyimbo nyingi za kuimba sasa hivi, nyimbo inaweza ikawa ya Rich Mavoko, sijui imebaki story, lakini ndani kuna ka story fulani kanaelezea. Nyimbo nyingi za sasa hivi za rap kuna mashairi tu, mi nini sijui mkali kama nini na kufunga kaba waba sijui nini kakitasa.
Okay.
Mtu anashindwa kurelate, verse imeisha.
Done.
Ikija chorus inaimba kitu kingine, verse ya pili akija mwingine anaimba kitu kingine.
Okay.
Kwa hiyo watu ambao wako mkoani niambie, wana relate vipi na wimbo kama huo?
All right.
Lakini mtu wa mkoani akiona umeimba maisha ya boarding, umeelewa? Na yeye ukizingatia amesoma boarding, itamshika hata kama alisoma boarding bab kubwa hizi St Mary's sijua, lakini kuna kali fulani zile za utemi utemi wa
Yeah.
Yeah.
boarding, mtu atakwambia hata mimi mwenyewe ya mambo ali. Kwa hiyo moja kwa moja unamgusa.
Okay.
Pesa ya madafu unavyosema sijui mi leo niko Nzega kesho niko Miatu. Watu waliokuwa Nzega na Miatu wanaweza kaupenda huo wimbo tu kwa sababu
Watajua
Umewataja.
umetaja sehemu zao.
umetaja sehemu zao.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wawe wajanja kidogo na wasilalamike labda media haziwapi support sana, wapeleke kitu ambacho media pia inakitaka. Ndio maana hata mimi umeona kwenye Pesa Madafu nimekuja tofauti kabisa na sound tofauti na kweli jamani, kwa sababu watu wanataka kutana.
Okay. Kabisa, it's a trap music like that, una bang. Yeah. Pesa Madafu. Yeah. Okay, moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri na inapata pia airtime kwenye radio station pamoja na TV station, right? Nataka wakati amekuuliza swali kuhusiana na mziki wa hip hop, sasa hivi Bongo Flava ndo ambao wanatengeneza pesa ndefu zaidi kuliko mziki wa rap. Nataka kujua kutoka kwenu. Ni wachache sana ambao wako kwenye mziki wa hip hop ambao wanatengeneza pesa. Umeelewa? Tofauti na mziki wa Bongo Flava.
Sure.
Unafikiri ni kwa nini hawa wachache? Na kipindi chenu ambao tukiangalia marapo wa zamani ambao walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa wanafanya for fun, ilikuwa hela haijafunguka kidesign hiyo. Kuna vitu gani hapa katikati vimeingia mpaka sasa hivi hela inafunguka kwenye mziki wa rap tofauti na zamani?
Unajua miaka yetu watu walikuwa, kulikuwa kuna mambo ya distribution. Watu wanatoa album wanaenda kuuza kwa mama.
Okay.
Kwa hiyo watu walikuwa tayari inawavutia watu kusema nahitaji kutoa nyimbo kali ili mama ampigie simu P-Funk amwambie hiyo nyimbo ya mvua najua kaimba nani, nataka albamu yake huyo hata ikiwezekana mwezi ujao wa 7.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi imekuwa tofauti, game imebadilika. Hamna mambo ya distribution, hamna mambo ya kuuza records, zaidi ni pesa za kwenye shows.
Okay.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo
Yeah.
All right.
pesa za kwenye show lazima ujibrand vizuri. Ndio maana mwisho wa siku kama ulivyoongea, wasanii wa generation yangu ambao bado wako hadi sasa hivi na wanaingiza serious dough, labda AY, Mwana FA, umeelewa, watu kama kina Sugu na nani wamejiingiza kwenye mambo ya politics.
For real.
Yote ni kwa sababu wameweza kujibrand, wameweza kuangalia, oh, game imebadilika, tusifanye tena kama ilivyokuwa, ingekuwa vipi, sijui bado nipo nipo kwanza.
Zamani. Yeah.
Sasa hivi game inahitaji ufanye photoshoot, game inahitaji uwe na team ya una photography, una graphic designer, una sijui producer, vitu ambavyo enzi zetu sisi unatoa ngoma lako tu, hamna artwork, hamna nini, unaileta tu.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wa zamani bado wamekomalia dhana ile ile, wanatoa wimbo, hamna promotion yoyote kwenye social media, yeye anapeleka tu nyimbo redioni, hakuna music video, hakuna nini.
Jaymo,
Hatuwezi kucompete na watu ambao wanajibrand vizuri zaidi yetu.
Wow.
Kwa hiyo wasanii wa hip hop wanatakiwa wajibrand zaidi.
Jaymo,
Okay, 7.
nataka kuuliza kitu, vitu viwili labda. Kuna kasumba sasa hivi wasanii wengi wa hip hop hasa, kila mtu anakimba anasifia kwao. I'm from Asiri, Mbeya City, Mwanza Mwanza, mimi natokea wapi, sijui Kigoma, mimi natokea wapi. Hiyo moja. Alafu kitu kingine ni tuambie labda ilikuwa inakuwaje kipindi kile, mfano labda unatoa web show tu, labda Jaymo huna simu kabisa, ilikuwa inakuwaje mpaka producer anakupata wewe kwenda kukupa show labda sehemu fulani, ilikuwa inakuwaje labda kutafutana?
Yaani
Kwanza ngoja kwanza. Huyu jamaa mbona anahitajaga hudi wake Kenyama? Au?
Kenyama Sinza stand up.
Huko ndo sehemu ambako anakaa, anapatikana mara nyingi.
Kwanza nataka nimjibu hilo swali lake la pili. Umeniudhi alafu wewe. Eti anasema enzi za Bisho eti nilikuwa sina hata simu.
Aha.
Tulivyoanza mziki kwa wakati ule ilikuwa ngumu. Unakumbuka wasanii wa zamani mkoani nyimbo yake ina hit lakini hamna music video, kwa hiyo hawamjui. Mapromota wa mikoani walikuwa wanaungaunga tu, mtu kafanana fanana na Jaymo, claim nyimbo zake mbili, jamaa anapiga hela zake za kutosha tu.
Sure.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani, na ndio maana Ilikuwa ngumu sana. Unakuta wasanii wengi wa zamani bado wanatumia line ile ile, namba ile ile ambayo ameitumia kuanzia miaka ile, kwa sababu promoter akishajua namba yako ni ngumu kusema unabadilisha, kwa sababu unahisi nikibadilisha hii hawezi kunipata. Tofauti na sasa hivi, hata asipokupata pale atakupata kwenye
Sure.
Instagram,
Instagram, kwenye wapi, kwenye wapi, sijui umeelewa?
Yep.
Yeah, kwa hiyo
Katika watu ambao wasanii wa Bongo Flava au hip hop whatever, mmepoteza marafiki wenu au ndugu zenu wa karibu ambao mlikuwa mnategemea kwa namna moja au nyingine. Wewe ni mmoja wapo. Ulipoteza marafiki muhimu sana. Namzungumzia George Tyson pamoja na Ngwea.
yeah.
Tuzungumzie vitu viwili.
Ngwea, George Tyson, Langa, Maktubio, Wateule da.
Langa. Mimi nataka tuzungumzie huyu mmoja kwanza, Ngwea. Ulivyokuwa uko na Ngwea ulikuwa unafikiria kufanya album na Ngwea. Sijui mpaka dakika hii bado unafikiria kufanya album na Ngwea?
Yeah.
I mean kufanya album baada ya Ngwea kuondoka, kutoweka, kupoteza, I mean kututoka.
Kututoka.
Alafu cha pili nataka utuambie una miss vitu gani kutoka kwa George Tyson kwa sababu yeye ndio alikuintroduce kwenye masuala ya movie.
Yeah, kweli.
Yes.
Alivyofanya AY na Mwana FA ile albamu yao ya collabo ilitu inspire sana mimi na Ngwea, kwa sababu hadi wakati ule tulikuwa tumerekodi Cheza kwa Step, tumerekodi Kimya Kimya tukiwa pamoja. Kwa hiyo mimi, Ngwea, P-Funk tukasema kwa nini tusirekodi na sisi album ya Jaymoe na Ngwea, kwa sababu hiyo collab yao inatengeneza chemistry nzuri. Lakini bahati mbaya hatukupata hiyo time. Si unajua mambo ya Mungu bwana, wewe unaliwaza hili, wenyewe wanasema sisi tunavyopanga mipango, Mungu yeye anatabasamu kwamba hawa wanapanga, kumbe mimi ndo niliwapangia kila kitu.
Yeah. Ya Mungu mengi. Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo vocals za Ngwea ziko nyingi sana studio. Uzuri wa Ngwea alikuwa na rekodi mara nyingi sana, kwa hiyo ana vocals zake za kutosha, lakini hatutaki tuchukue hicho kitu for granted. Mwisho wa siku fans wake wa kwetu wa mziki kwa ujumla akasema Jaymoe na P-Funk wanamtumia Ngwea, wanatumia sauti zake kwa sababu hayupo. Unajua Watanzania, kizuri kikipatikana kuna wawili watatu wataleta chokochoko, watapata followers wa chokochoko.
Yeah.
Kwa hiyo hatutaki itokee hiyo, tunataka tuongee na bi mkubwa,
Familia.
Mm.
familia ni mama yake na brother yake Kenneth, ambao wao wanamiliki hiyo brand ya Ngwea kila kitu. Hata last week tulivyofanya Ngwea night ile, wao ndio walitoa hiyo go ahead, na percentage zote ambazo zilipatikana pale, pesa za madafu zote zilienda Morogoro kwa bi mkubwa.
Zenda cool. Okay, nice one.
Kwa hiyo tunataka tufanye kistaili hiyo, kama tutatumia nyimbo ya Ngwea au verse ya Ngwea, maana yake hata kama itakuja swala la kisheria au wazee wa chokochoko wakitokea, tutasema swala liko hivi na hivi, tunafanya hivi ili pesa ingie kwa Ngwea.
Mm. Mm-hmm.
Maana yake hata kama nyimbo zitaenda Mkito, zitaenda wapi, account ya Ngwea ndio itawekwa pale, hiyo pesa za madafu zote zitaingia kwa bi mkubwa.
Mm. Kule.
Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo ili hata yeye huko kokote alipo aone da, washikaji zangu hawanitumii vibaya kule kule walipobaki.
Okay.
Da, that's true.
Nice one. Tuko na Jaymoe in the building.
Zungumzie ngoma.
Unaweza ukashare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika THEBASEITV. Moja kati ya makundi ambayo yalifanyaga vizuri kwenye mziki wa rap zamani, Diplomats walikuwepo, umenyelewa vizuri. Kwanza Unit, unakumbuka enzi zile, na washikaji wengine wengi tu.
Bad Blasters
Umeona? Lakini kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanatoka ndani ya Tanzania kuelekea nje kutafuta maisha kwa kuogopa kwamba mziki wa huku ndani ulikuwa haufanyi vizuri tofauti na zamani, tofauti na sasa hivi.
na sasa hivi.
Umenyelewa vizuri? Kitu gani unafikiri kilikuwa kinasababisha watu walikuwa wanakimbia nje ya nchi kufanya mziki wao rap nje ya nchi? Na nyewe pia mliamua kukomaa humu ndani kama kina AY ambao wameamua kukomaa ndani na Kibongo na sasa hivi wametusua.
Unajua mziki wetu ulikuwa mchanga miaka ile. Kwa hiyo tukizungumzia wachache ambao waliondoka miaka ile na kwenda kufanya mziki nje, nazungumzia kama Sugu alikuwa anakaa UK wakati ule, Dola Soul yeye anakaa New Jersey Marekani, Solo anakaa Ireland.
Solo mpaka leo yupo.
Mziki ulikuwa mchanga. Solo nakumbuka kabla hajaondoka aliimba nyimbo inaitwa Gundu, yeye na Kiuchila, anasema kwamba kila anachofanya watu hawamuelewi, ananyimwa tuzo, ananyimwa. Kwa hiyo mziki wetu wa hip hop ulikuwa mchanga kwa wakati ule.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuweza kufaidika. Na ndio sababu kubwa iliyosababisha Wateule, kwa kuwa tulikuwa saba, ilikuwa ngumu promoter kuwachukua watu saba, atawalipa shilingi ngapi?
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunakosa show kibao, na ndio sababu ya kusema Jaymoe jibrand kama Jaymoe, Mox jibrand kama Mox, ili akipata show Mox atambeba na Jaymoe siku hiyo, hata kama Jaymoe hajapata show.
Mm.
Kwa hiyo game ilikuwa changa, tofauti na sasa hivi game imekuwa. Mimi nakimbilia Uholanzi ambapo nimeishi, naenda kufanya nini wakati niko huku huku Tanzania? Wale washikaji zangu wote waliokuwa Uholanzi wana bank pesa madafu kule, umeelewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo imesaidia utandawazi, Dunia imekuwa, kwa hiyo dunia imekuwa kijiji sasa hivi.
Mm.
Una sababu ya kukimbilia nje ya nchi kwenda ya, na ndio maana unaweza ukafanya hapa hapa ya.
Nje ya nchi wakati unaweza ukamake doa hapa hapa ndo. Okay, tuzungumzie kuhusiana na video yako mpya. Sisi tunapiga stories za mwisho mwisho. Ilikuwaje? Uliamua kuinvest hizo hizo pesa za madafu kwenda kufanya shooting South Africa au kwa sababu imekuwa ni tabia ya kibongobongo ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya kwenda South Africa? Ulihitaji nini exactly kutoka South? Kwa sababu kama magorofa yaliko hapo ya nimeona Jozi ndo ambayo yako hapa hapa Bongo.
South Africa
Kitu gani ambacho kilikufanya kuingia huko?
na zile freeway pia ziko Bongo.
Zipo za Nkomagu sasa hivi. Za mwendo kasi hujaziona?
Kikubwa ambacho kilinisababisha niende kushuti South Africa, nilipata show kule.
Okay.
Haikuwa kwenda kufanya music video. Tayari nilikuwa nimeenda South Africa kwenye show mara mbili, 2011, 2012. Kwa hiyo ninayo connection kubwa kule, hata kabla wasanii wa Tanzania hawajaanza kwenda kufanya video kule. Kwa hiyo nilipopata show ilikuwa same time napanga na traveler wa kwetu studio kushuti hiyo video. Tulikuwa tunataka tushuti Bongo, lakini traveler alikuwa anaenda South Africa pia kwenda kushuti video ya msanii yuko South Africa,
Okay.
Okay.
Mtanzania anaitwa Mosredi.
Okay.
Kwa hiyo akasema kwa nini tusiende kuishuti hiyo video South Africa?
Okay.
Nikamwambia na mimi nina safari ya kwenda South Africa. Kwa hiyo Musa akajiadjust yeye aingie kwenye tarehe ambayo mimi nitakatiwa tiketi na wale mapromota ambao wananipeleka kwenye show.
Nice one.
Kwa hiyo zile sehemu ambazo nilienda kwenye show kama Port Elizabeth ambapo hamna Mtanzania yote amewahi kwenda kufanya music video, na nilifanya makusudi kwa sababu video nyingi mtu asema hapa Johannesburg, hapa Johannesburg, hizi video ambazo wasanii siwezi kuwataja lakini karibia
Okay.
Naziona.
Yeah.
zote ni Johannesburg. Kwa hiyo mimi nilitaka iwe video fulani hata yule msanii ambaye kawahi kwenda kushuti kule ajiulize hii city gani huyu jamaa aloenda kushuti. Kwa hiyo hiyo ndio ilosababisha, haikuwa ile kufata tu trend ya watu mkumbo twende tukashuti South Africa.
Mkumbo.
Na ndio maana unaona hata video yangu sikutaka iwe na mkumbo wa sijui tunahitaji models wa kizungu, sijui tunahitaji holiday apartment, niwe nimekaa kwenye balcony na rap mara nimevaa suti. Hatukutaka sababu pesa madafu, mamodo wa kizungu, suti, sijui Maybach Benz zisinge make sense kwamba huyu jamaa anatafuta pesa ya madafu afu mbona tayari anaonekana anazo zaidi ya pesa za madafu.
Okay.
Kwa hiyo tulitaka iwe video ishutiwe South Africa lakini iwe na theme ya Tanzania.
Kabisa.
All right.
Na ndio hicho kitu ambacho tulifanikiwa.
Sasa brother CJ Mosi, tunaomba tukwambie asante sana.
Nice one.
Ila visa yetu ya Marekani inaisha lini vile?
Asanteni sana. Mbili. Ndio maana wewe mwenyewe nakwambiaje passport imejaa mavisa European ya.
Visa. Aha.
Mbili.
Una share unaoa lini sasa?
Tucheki video.
Kuoa kwanza, hongera sana Mwana FA, umetushtukiza na umesababisha ile bado nipo nipo kwanza. Tuiweke pembeni. Mungu akipenda tu, ngoja tuzikusanye kusanye pesa za madafu hizi. Uzuri tunaambiwa kwamba hatujazeeka, kwa hiyo hata kibinti fulani kichanga kichanga tutakipata.
Seven tunapanda na pesa ya madafu.
I don't know to check your video I say Jaymo, shout out to you, right?